Amina, Amina, mwizi mkubwa wewe. Aliyekwambia umwibie kakaangu na eh? Zile pesa ambazo ulizitoa kwenye akaunti ya kakaangu ulipeleka wapi? Ama ndo pesa ulienda kuonga sasa Sara afungwe? Ama ulizipeleka wapi wewe? Ama ndo kwa waganga wa kienyeji? Manake unanishangaza, kwani unaiba Amina? Yaani mtu ambaye alikuwa anakupenda akakusaidia kiasi chote hicho, ukaona hakuna njia nyingine zaidi ya kumwibia. Kweli atakusaidia siku nyingine? Alafu unajidai, unajileta, unakuja kumwita Dorian, Dorian mume wangu. Mume wako wa wapi? Eh? Amina, kumbe ulikuwa mwizi, chori. Tulikuwa hatujui tunakaa na chori. Tungekuta hata nyumba yenyewe imeshasafishwa. Amina, usivyokuwa na haya wewe mwanamke. Eh? Amina. Yaani mi nimeshangaa sana. Sikujua kama mwanamke kama wewe unaweza ukaiba. Nilikuwa nakuona mtu mzima, labda una tabia nyingine nyingine za kishirikina, za kigaidi na vitu vingine kama hivyo. Sikujua kama unaweza ukaiba. Kumbe chori bai. Angalia hii takataka, eh? Chori bai, chori bai. Hizo pesa zilikuwa ni za kwako, si zilikuwa ni za kakako. Sasa unataka kujua pesa za kakako za kazi gani? Eh? Nyinyi ndo wale watu ambao unakuta mnamfuata kakako hapo matakoni, yaani ni hapo matakoni tu. Eh? Kakako akioa, ameshaoa. Wewe una kazi ya kusumbuka, unasumbuka na nini? Nilikula zilikuwa ni za mume wangu. Dorian alikuwa mume wako ama alikuwa kakako? Mbona sikuelewi unavyonifuata fuata? Amina, mwizi mwizi. Nilichukua ilikuwa ni ya kwako, nilichukua huko mfukoni. Ama nilichukua wapi? Alafu wewe, sikiliza nikwambie wewe, nimeshakwambia wewe, wacha kufatana fatana na kugandana na kakako hapo makalioni. Nenda kafanye uolewe huko. Eh? Una kazi. Kwanza wewe, sikiliza wewe, siku ambayo umepoteza nafasi ya kuzungumza na mimi ni siku ambayo ulipomchukua Dorian. Hata kama nilikuwa nimemwekea madawa, ni mume wangu. Eh, ni mume wangu. Eh, ulikuwa haupaswi wewe kuja kumchukua. Si nilifunga naye ndoa, ulikuwepo. Ulikuwepo kimbelembele wahedi. Amina, umejikaza na unajua kujikaza, nakwambia mpaka mishipa ya shingo yenyewe imejikaza. Amina, sikiliza nikwambie wewe, yule ni kakangu, ni ndugu yangu, ni damu yangu. Siwezi kumwona eti anapotea kwa mwanamke ambaye haeleweki eleweki kama ulivyo wewe, alafu nikamwacha tu akapotea. Hebu angalia sasa matatizo uliomletea. Kwanza umemwekea malimbwata, amelewa kakangu, amelewa na lile limbwata, amelewa na lile limbwata, mpaka umeanza kumvisha magauni, ukamvisha mawigi, ukamwibia. Yote hayo huoni kwamba ulimfanyia kitu kibaya? Ukawa unajaribu kumkosanisha na mtoto wake, mtoto mdogo ambaye yuko shuleni. Huoni bado kuna kitu kibaya ambacho ulikifanya? Amina, utasulubiwa kwa dhambi zako. Nakwambia, kwani umeshaosha vyombo? Hujaosha vyombo, hujafagia vizuri. Nahisi Sara anatakiwa aongeze dawa. Usugue vyoo mpaka ushike adabu. Mwangalie kwanza. Saizi ungekuta unajilia maisha mazuri kwa kakaangu, lakini jeuri yako na kiburi yako ndo ambayo imekufikisha hapa ulipo. Sasa endelea kufanya kazi zako. Mwangalie kwanza. Na hizo hela bora hata ungefanyia kitu, ungeiba ukafanya kitu cha maana, ningekuona kweli Amina jasiri. Lakini Amina, ninavyokujua, pesa umeimongosoa yote, yani hapo ulipo ushaonga, yani mtu kashakula cha kwake, yani umebaki mweupe, unahangaika tu, unataabika eh? Amina, pole sana rafiki yangu, pole sana. Tujawahi kuwa marafiki, lakini mimi na wewe tuna kahistoria kadogo cha kulambana makofi. Ama unasemaje? Ama nikumbushie enzi hapo? Nimesema ondoka, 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 ondoka kabla sija ku ye, wewe, kabla sija kukunguta vichwa. Nimesema ondoka hapa mbele ya macho yangu na wacha kunisumbua. Hata kama nilikula, hata kama nilifanya nini, hata kama niliweka madawa. Ulitaka nikuweke madawa wewe? Ulitaka nikuweke madawa wewe? Nakuuliza tena, usizoee kunifuatilia. Unaponiona mimi na mahali, wala hata usiniongeleshe, kwa sababu wewe ni mmoja wapo wa watu ambao waliharibu maisha yangu kabisa. Umesikia wewe? Wewe ambao unajiita dadake na Dorian. Dorian ambaye ni mume wangu, nilifunga naye ndoa na vyeti ninavyo ndani. Ukamchukua mume wangu ukaanza kumlisha sumu. Umejaza matakataka huko kichwani kwake, na kwa sababu ana kichwa butu, basi yeye anakufuata tu, anakufuata tu. Hata ajiulizi kwamba hiki kitu ni cha kweli ama ni kitu cha uongo. Yaani yeye anaenda tu, anaenda kwa sababu ameamua kwenda kiti kiti kiti. Lakini siku akija akigundua kwamba Amina ndo mwanamke pekee ambaye alikuwa anampenda, atakuta na mimi nimeshaolewa tena. Maskini Amina wewe, bado una ndoto za Alinacha, yani bado unaota kuolewa na Dorian. Hey, Amina, sikiliza nikwambie Amina, uko na mke mwenzako hapa. Mke mwenzako ni nani? Ni Sara, bosi wako. Una la kumfanya sasa? Sasa hivi una lolote la kumfanya? Huyo ndo mtu ambaye nitapiganisha olewe na kakangu. Kwa wewe hapo. Uende wapi Amina jamani? Na unavuruka basi kuna kauvundo fulani hivi kanatokea. Ako kauvundo kana kereketa Amina. Hizo nguo kama unafua ufue vizuri. Ah, zikauke. Unanipotezea muda kwanza. Mtu mwenyewe wewe. Naongea eti nimesimama hapa kabisa naongea na Amina. Amina wewe.
Wacha nikamfuate rafiki yangu Sara, nina mambo mengi sana ya kuzungumza naye. Hiyo ya pesa ni la mwisho kabisa katika akili yangu. Sema tu nimekutana na wewe nikakumbuka bichor bye. We Tami, ni nini unanitemea mate sasa? Yaani ukipiga chafya sasa ndo unitemee mate namna hiyo. Kama una vimelea vyako uje uniambukize mimi. Tami, hebu niache bwana. Wacha kunitemea mate bwana. Watu wengine wanauaga watu kwa ajili ya mate yao tu. Hebu achana na mimi kabisa. Hebu ufanye utoke hapa. Yaani umekuja kunisimamia unipigie chafya. Zamira, huko ndani hujafanya usafi vizuri. Fanya usafi vizuri. Bosi akikukuta huku ndani tu umekaa na usafi wenyewe kufanya hata hujafanya. Yaani mimi najitahidi, nimeingia tu huku ndani nikasikia harufu ya vumbi, na mimi niko tofauti sana na harufu ya vumbi. Fanya usafi vizuri, na hizi box ambazo umeambiwa upange, mimi naona hazijakaa vizuri. Sasa wewe endelea kuzunguka zunguka na ukae, maanake nakuona umekuwa mvivu. Yaani badala ya kufanya kazi wewe unakuja unakuwa unazunguka na kukaa, unazunguka na kukaa. Fanya kazi ndugu yangu. Bosi tulie naye, mimi nishakwambia yule bosi mkorofi, mkorofi, shauri yako. Utajuana naye, sijui utambeba kwa mbeleko gani, na mbeleko lenyewe tayari limeshakatika. Haya. Hebu angalia huyu mtu ambaye ana mdomo mzito namna ambavyo anaongea. Hata vitu unavyoviongea mimi mwenyewe sijavielewa. Sijafanya usafi vizuri. Si ungekuja ukafanya wewe? Wewe kwani umekatika mikono? Wewe umepewa ulinzi wa kunisimamia mimi nifanye kazi vizuri. Sikiliza nikwambie wewe, Zamira ni jemedari ya ugopaji. Umesikia wewe? Mimi nimekutana na vigongo na vibosi ambao ni vichefuchefu kuliko huyu bosi wako. Kwa hiyo mimi nafanya kazi vile ambavyo nataka mimi. Kwanza mshahara wenyewe shilingi 70,000. Yaani nimesoma degree yote hiyo, alafu anakuja kunilipa mshahara 70,000. Kila uwe. Yaani nitapiga yowe hapa, yaani watu waje watande hapa, wasimame, waone namna gani ambavyo nanyanyasika. Yaani nilikaa nikaweka na maji kabisa beseni, nikaliweka na maji nikawa silali. Unajua namna gani ambavyo mtihani ulikuwa ukikaribia ninavyo, yaani ninasoma mpaka nakaribia kuchanganyikiwa. Unajua namna gani? Ya nakamata hivi wewe umeshawahi kwenda hata shule ukasoma ukaona namna gani kulivyokuwa na tabu? Ndio maana hata hujui mateso ya shule, kwa sababu wamekukamata hapa kama lizumbukuku. Unaweza ukakuta wewe ndio umewekwa hapa kishandu cha kuzalisha pesa. Yaani we dada, sikiliza nikwambie we Zamira, ungekuwa kweli umesoma ungekuwa umekuja hapa. Ndio na ulimi mzito, lakini nakwambia mambo ya kweli. Ukiendelea na tabia hiyo, mimi nakwambia sikuoni ukifanya kazi hapa. Alafu wewe, mimi nimekwambia tu nenda kapange hayo mabidhaa vizuri, kwa sababu bosi akija akikuta hivi na zile box namna ambavyo umezitupa pale, bosi hatopenda. Mimi nakwambia yule bosi wangu kichefuchefu wewe, shauri yako. Lakini nilikwambia tokea ukiwa unaingia, wewe nione mimi tu nuksi. Bora niwe kishandu cha kuzalishia pesa, bora niwe hivyo, lakini napata ugali, mkono unaenda kinywani. Haya, shauri yako. Watu wanatafuta hata hii kazi ya supermarket na hawaipati. Wewe endelea kujiongelesha maneno yako. Mimi huyo, wacha nikafanye shughuli zangu bana kabla bosi hajaja. Unaongelea bosi, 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 bosi wa duka gani? Ili ni duka. Ili duka uchora ndo duka ambalo unasema bosi sijui nini nini. Bosi wako angekuwa yani amekutana na duka. Yani sisi tulikuwa tunafanya kazi kwenye kampuni. Unasikiaga Joseph Enterprise? Unaijua vizuri hiyo Joseph Enterprise? Yani ni ofisi likubwa lina mavioni na hiki kiduka kimoja tu unaingia hapo choo, kama umeingia chooni sasa umesimama unaogopa kuta na kuta zisikuguse, alafu unasema ni bosi. Bosi gani ule cha Usmangala jamani? Mtu mwenyewe mweusi utasema makalio ya sufuria yamegeuzwa, yamepikiwa kwenye kuni sasa akafukunyuka fukunyuka. Wewe kijijini usiai kukaa? Au we paparara, umeshawahi kukaa hata kijijini? Naongea na mtu ambaye hata anielewi. Yawezekana hata nimsukule bado hajazinduka usingizini. Wacha niendelee kupanga maboksi nipate hata pesa ya leo, nikanunua hata vitu vingine, kwa sababu vitu vya kula nyumbani hata vinakaribia kuisha, mshahara wenyewe ulishaisha. Haya maisha jamani, wakati mwingine yani anakuchanganya na kuchanganya, alafu unakuta na vitu vingine vinakuchanganya na mapenzi anachanganya anachanganya, yani unakaribia kuchanganyikiwa. Yani hapa nilipo ubongo wenyewe umechanganyika ujue. Alafu hata ukitaka kujua yani ule ni weusi wenye njaa. Yaani ule ukimpatia yani chakula hata cha moto moto. Unajua ukila chakula cha moto moto unarendemka kidogo. Yaani huyu ule ukimwangalia, ule ni weusi wa shida, kwa sababu watu ambao wenye weusi mtelezo, weusi mzuri, weusi wa kuvutia ni wale ambao unakuta yani anakaribia anajipaka mafuta vizuri, anajipaka mafuta vizuri, analelembuka lelelele. Yule bosi hata kujipaka mafuta hajui. Nakwambia hajui. Hivi kweli yule ni bosi ama ni kishandu kimewekwa hapa? Hebu nieleze vizuri. Yawezekana wewe kuna mahali ambapo umenificha ficha, unajua we Tami. Hebu funguka. Funguka sasa. Mimi ni mwanamke mwenzako bwana, wewe niambie. Unajua naweza nikaingia hata nikamparamia bosi, kwa sababu haya mapenzi yanavyoniumiza, kazi inaniumiza, pesa sina. Naweza nikamparamia ukakuta nimeangukia huko. Hebu niambie vizuri, anaeleweka yule? Maanake alivyo ule weusi ni wanja. Lakini hata kama ni weusi wa njaa, kama ana pesa, mimi tutaenda tu na hizo njaa tutazipika, zitakuwa tutashiba. Kweli.
Safari bosi kapigwa tena, kapigwa na kitu kizito kichwani. Nakwambia bosi huyu safari hii kapata, yaani hichi ni chuma na nusu. Haya, utakuja kumuuliza kama weusi wake ni wa njaa ama ni wa mtelezo, mimi sielewi.
Mwanamke una roho mbaya, una roho mbaya wewe, yaani una roho mbaya, sijawahi kuona. Umemwozesha binti yetu, binti yetu umemwozesha na bado hujalipa chochote. Amekuja yule mwenyekiti wa kijiji, yaani umemwozesha kwa mwenyekiti wa kijiji. Hivi umemwambia huyo binti yetu ana matatizo ya akili? Umemwambia huyo binti yetu hiyo akili yake iko vizuri? Manake mwenyekiti wa kijiji amekuja akaniambia kwamba anataka binti, amejua niko na huyo binti yetu nyumbani. Eh, wewe, hebu nikaie hizo pesa ambazo umemwozesha. Umemwambia kwamba yule ni taira, kwa sababu akimchukua akaja akakaa naye, alafu akijua kwamba atamnyonga usiku. Hata watu wanaokaa naye najua hawajajua kwamba kile kichwa ni kibovu. Umemwambia sasa huyo mwenyekiti, eh? Mama Rebeka, umesema kwa huyo mwenyekiti wa kijiji, manake alivyokuja na bashasha nyingi, nilijua tu hapa kuna shida.
Hivi nikuulize, yaani wewe umekuja hapa kwa ajili ya kuozesha binti yako? Sikiliza nikwambie wewe, shida ndo ambazo nilikuwa nazo, nikachukua hiyo pesa ya mwenyekiti na nilifanyia kitu, nilikuwa naumwa ikanitibu. Ulitaka mimi nipate wapi pesa? Ulitaka nipate wapi pesa? Ulitaka nikojoe itoke pesa? Ulitaka niende chooni itoke pesa? Alafu sikiliza Baba Rebeka, usije hapo unakuja kunikejeli, usije unakuja kunikejeli kwa sababu sitakuruhusu unikejeli. Ha? Baba Rebeka, hivi unajua huyu mwanamke unayeongea naye ulimuumiza kiasi gani? Ni moyo wake uliudondosha kiasi gani? Ha? Wewe si uliamua kuondoka katika maisha yetu. Sasa umerudi umekuja kufanya nini? Eti unataka pesa za nani? Za Rebeka. Rebeka yupi ambaye ulikataa ukasema sio mtoto wako, wakati nikijifungua ile kichwa cha Rebeka kidogo kiniue kule hospitali na kilikuwa kimefanana na cha kwako? Ha? Ukuona hilo? Ukaondoka ukaenda kuoa kile kimbarashuka, ndo ukaona sasa ni mwanamke. Hebu fanya uondoke bwana.
Hivi wewe kweli una akili nzuri? Sikiliza nikwambie, kama ulichukua hizo pesa za mwenyekiti wa kijiji, ai, mtachuana we na mtoto wako. Mimi nikajua tayari amekupatia mahari, manake ameniambia amekupatia mahari, nije nichukue cha kwangu. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, hicho kichwa kwani ukukiona? Ukukiona wakati unanipenda na kukimbiza kule kwenye majani majani, eh? Hukuniona kwamba nina kichwa kikubwa? Sasa mimi nilisema na huyo mtoto azaliwe na kichwa kikubwa. Yeye nani alimwambia fanane na baba yake? Wewe umekosea, ungembana kitoke mapunye mapunye. Kwani hujaona kuna wakati mwingine unaweza ukambana wakaja wakakibomoa huku duniani. Sasa angalia sasa na yule bwana wake, bwana mwenyewe ambaye alienda kuolewa naye, sijui ulimwozesha mtoto kwa bwana gani, akamtoboa ubongo. Sasa hivi mwangalie Rebeka, yaani yuko kama hajielewi elewi, sijui amepata wapi akili. Mimi nikajua sasa hivi akili zake zimerudi huko mjini. Nimesikia kuna mahali ukienda wanazibomoa akili, wanapiga na nyundo, zinakaa sawa sawa.
Yaani wewe na wewe ni takataka kama huyo mtoto wako. Yaani hamujielewi hata kama. Yaani Baba Rebeka, nikajua sasa ni mwanaume amekuja huko. Kumbe na wewe ni yule yule tu. Na wewe una shida gani? Au na wewe pia ulipigwa na huyo mke wako kinyundo? Hebu fanya utoke bwana hapo. Sije ukanifanya nikakoroika na huyu moyo wangu. So unajua moyo wangu mimi ukitahatarika, yaani sasa hivi nitapanda huko kichwani, nikae hapo juu, nielee hapo juu na nisitoke, na huyo mwanamke wako akija na pia sitotoka na sitomwachia. Yaani sitompa nafasi kabisa, atajua mimi Mama Rebeka ni mama wa aina gani. Sasa hapa nimeshanyoa upara tayari kwenda shuleni. Shuleni si wanasemaga ukinyoa upara ndo unaweza ukasoma vizuri. Ndo nimeshanyoa sasa. Na hiki kibegi cha Imelda ambacho nimekibeba, yaani ndo naenda kufanyia mazoezi. Naenda ile shule ya watoto ya pale. Na mimi watanikubali. Si nimenyoa, nimefanana na watoto. Yaani naenda kuimba, nasikia wanaimbaga A E I O U. Ndo naenda kujifunza pale. Nasikia pia wanaongea Kiingereza. Japo sijui Kiingereza. Safari hii nisipoelewa nitakuwa naingia hata na bia na tubia na kunywa. Kwani ukinywa hata tubia si unasikiaga watu wanaongea Kiingereza? Yaani wanaongea tu vizuri. Na mimi Rebeka leo naenda kunywa tubia. Nikiingia pale shuleni, yaani ni kuimba tu. Naongea Kiingereza tu. Zisi zisi, zati zati. Yaani lazima wanielewe. Na nikirudi kijijini, namuongelesha mamangu tu Kiingereza. Na mamangu vile ajui, ataogopa, atajua nimeshakuwa waziri.